Mwaka wa 8 Hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu tayari, nguvu kubwa. Sasa akawa anaandika barua kupeleka sehemu mbalimbali. Hii pelekeni kwa Kisra, hii pelekeni kwa Najashi, hii kwa Kaisar, hii kwa nani. Akatuma sehemu mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akatuma barua moja akampelekea mmoja wa wafalme ambaye kwamba ni wa Busra, ndio alimwandikia ile barua, akampa msimamizi wake anaitwa Al-Harith Al-Azdi, Al-Harith bin Umair Al-Azdi, akamwambia ichukue barua ampelekee huyu bwana wa Busra huko. Yule mjumbe akachukua ile barua akatoka nayo Madina. Walipelekewa wengi, alipelekewa Hirakl, alipelekewa Najashi wa Habasha, kila mmoja mtume anatuma mjumbe. Sasa ilipotumwa hii barua kupelekwa huko kwa huyu bwana wa Busra, mjumbe wakati anatoka yule Al-Harith akaenda mpaka akafika sehemu yaitwa Al-Balqa. Alipofika hapo Balqa akakutana na kiongozi wa Kighasasina, akamsimamisha. Barua haimuswe. Akamuuliza, umebeba nini wewe? Uenda wapi? Akamwambia mimi naenda huku Busra kwa bwana mmoja anaitwa Shurahbil. Huyo Shurahbil bin Amru nimepewa barua yake nimpelekee na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu. Akamwambia kwa wewe ni mjumbe wa Muhammad wewe? Akamwambia he, mimi ni mjumbe wake. Yule jamaa wa Kighasasina akaamrisha yule mjumbe afungwe. Kwanza akachukua ile barua akaichana. Alipomaliza kuichana, alafu akaamrisha yule bwana afungwe. Akafungwa, alafu baadaye akachukua upanga akafanya nini? Akamchinja pale pale. Na tangu wakati huo, enzi hizo, mjumbe huwa hauawi. Lakini huyu bwana akawa ni mjumbe wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya nini? Kuuawa. Bwana Al-Harith bin Amir Al-Azdi akawa ni wa mwanzo kuuawa. Sasa ile habari, yule bwana ujumbe si wake, ujumbe wenda kwa mtu mwingine, barua yapelekwa kwa mtu mwingine, wewe wenda uwa mtu. Lile swala likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kitendo kilimuuzi mno, kikamkera. Akaandaa jeshi la watu 3,000. Lile jeshi la watu 3,000 akawaambia, nyie jeshi hili kiongozi wenu atakuwa Zaid bin Haritha, ndio atakayekuwa kiongozi kwenu nyie. Akiuawa Zaid bin Haritha, Jaafar bin Abi Talib ndio awe kiongozi. Akiuawa Jaafar bin Abi Talib, kiongozi awe Abdullah bin Rawaha. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kishachagua viongozi wangapi hawa? Tatu, kawachagua kwenye kile kikosi. Na maana hivyo yani mpaka Mtume kuchagua hivyo, maana yake wewe unachaguliwa tayari, wajua huko mimi ninapokwenda tayari ni kwenda kuuawa tu. Mtume kishachagua kiongozi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Jeshi likaandaliwa, jeshi kubwa likatoka Madina pale. Wakati linatoka, huyu kiongozi nambari 3 Abdullah bin Rawaha akawa anaonesha kulia. Wale watu pale wakamuuliza, kitu gani kinakuuliza? Asema silii kwa sababu labda naiona kwamba dunia naikimbia, au silii kwamba vile nina hamu na nyie, lakini yanoniliza mimi nakumbuka mambo ya akhira yatakuwa kiasi gani na uzito. Ikawa anawaambia wenzie pale. Basi ile jeshi kubwa la watu 3,000 likaondoka, likenda zake mpaka likafika sehemu ndio hiyo Mu'ta nafikiri, likakita kambi. Lilipofika sasa linakwenda kumvamia yule maliki wa Ghasasina. Yule alipata habari, yule aliyepelekewa barua wa Busra wa mwanzo ndio alikuwa ambaye apelekwe barua kwamba bwana, kuna jeshi limekuja. Waliandaa jeshi lenye watu ndani yake 200,000, watu 200,000 kwa ajili ya watu 3,000. Wakaanza kushauriana Waislamu pale, jamani, Tuchukueni barua tumpelekeeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri yeye mwenyewe Mtume hakudhania kama tutakwenda kukutana na uzito namna hii, watu 3,000 kwa 200,000. Hapa mimi naona bora tuandike barua. Ikawa wanashauriana. Akatoka Abdullah bin Rawaha yule aliyolia kule wakati wanaondoka Madina, akawaambia ya qaum, enyi watu, inna allati tatlubun, hakika kile ambacho kwamba nyie mwakitafuta, kad adraktumuha, tayari mmekikuta mbele yenu. Imma mpate nasr, ushindi, alhusnayaini, yani imma ushindi au mpate shahada, muuliwe kwenye hivi vita. Mnachokitaka nyie tayari kiko mbele yenu, mnakaa mnashauriana nini hapa? Jeshi liingizwe, watu wapigane, hakuna mambo ya kuanza kulazalaza damu kwa lugha za kileo zile wanaposema wenyewe. Wakaingia jeshi lenye watu 3,000, lile lina watu 200,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda vita hivi, lakini vimepata utukufu kuitwa nini? Ghazwa. Vita vikaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina huko, anawaambia masahaba tayari ameuliwa Zaid bin Haritha, kiongozi wa mwanzo yule alimchagua kwamba awe kiongozi, tayari ameshauawa, na sasa hivi uongozi umekwenda, ameuchukua nani? Ameuchukua Jaafar bin Abi Talib. Wamepigana, wamepigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake tayari naye Jaafar bin Abi Talib ameuawa. Anachukua tena uongozi Abdullah bin Rawaha. Mtume yuko Madina, anawaambia wale waliokuwa naye pale. Na nani huyo tena? Abdullah bin Rawaha, mkono wake wa kulia umekatwa, ameshika upanga na mkono wake wa kushoto naye umekatwa, hana cha kufanya, anajitetea, ameanguka pale. Wenzio wanampelekea chakula, anasema biisa al-amir, mbaya wa waamiri ni mimi, ninakula chakula wenzangu wanauawa kule. Akakitemelea mbali na akauawa yeye pale pale, Abdullah bin Rawaha. Vita vilikuwa vikali sana, havijawahipo kutokea, yani vita vikubwa kama hivyo. Baada ya kuuawa Abdullah bin Rawaha, uongozi ukaenda kwa Khalid bin al-Walid. Ndio Waislamu wakaangusha kama kalima yao wote wamchague Khalid bin Walid ndio aliokoe lile jeshi. Khalid bin Walid, saif min suyufillah, ni upanga miongoni mwa mipanga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaweza kulinusuru lile jeshi kuweza kuokoka usalama. Katika watu 3,000 waliouliwa katika Waislamu kwa jeshi la watu 200,000, mnaweza mkakadiria ni watu wangapi? Asema ni wengi. Sasa ingekuwa wanawachuoni hawajatunukulia riwaya hizi tunayoyasema haya, ingekuwa kama vile ni hadithi za kusimuliana tu. Hawazidi watu 12. Sababu yule bwana yule Abdullah bin Rawaha aliwaambia, nyie hamupigani na wale watu kwa nguvu zenu, nyie mnapigana kwa imani zenu mlizokuwa nazo. Ndio maana Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, miongoni mwa usia wake aliyomuhusia miongoni mwa jeshi wake, amiri wake, wakati ampa uongozi ndiye akapigane, Saad bin Abi Waqqas, amwambia usika wa man ma'aka min al-ajnadi bitaqwa Allah, na kuhusia wewe pamoja na wenzio mumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna taqwa Allah afdalul iddati ala al-adu wa aqwa al-makidati fil harb wa an takuna anta wa man ma'aka ashadda ihtirasan min al-ma'asi fikum min aduwikum fa inna dhunuba al-jundi akhwafu alayhim min aduwihim. Dhambi, awambia dhambi ya mwanajeshi kwenye ile nini ile, kwenye vile vita, dhambi huwa inatisha kuliko anapotisha adui, ndio inaweza ikawaangamiza. Nyie shikamaneni na nini? Na uchamungu katika hivi vita mnavyokwenda. Umar anawaambia hivi, na usia mzuri mtu akausome ataona jinsi Walivyo akawaambia mwisho, innama tunsarun, nyie mnanusuriwa nyie kwa ajili ya uchamungu. Nyie hebu angalieni leo yanayotokea Gaza pale, wale khawana Mayahudi wale watu wameingia kwenye itifakia, kisha baadaye wanaogeuka wenzi wao wanawashambulia katika kila upande. Wale hawana watetezi, watu wote wamekaa kimya. Wanatetewa na nani wale? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anaweza kuwanusuru wale. Na uchamungu wao wale watu wanavyomenyana na Qur'ani usiku na mchana kufundisha watoto, wana hali ngumu, Ramadhani wanafunga hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini ni uchamungu ndio unampa mtu ushindi.